Na mume wangu na watoto wangu.
Mume wako anafanya kazi wapi?
Anafanya kazi mjini.
Anafanya kazi mjini. Mjini ofisi gani?
Hapa ni grader.
Eh?
Ofisi yake mwenyewe.
Ofisi yake mwenyewe binafsi. Mmeanza kujenga lini hapa?
Tangu mwaka juzi.
Tangu mwaka juzi. Kwa utaratibu upi?
Kingazi.
Mzee Kingazi.
Eh.
Ah, Msambaa apataje eneo hapa la miaka? Eh? Mshoto hapa.
Hapa.
Eh. Maana kama wewe mtu wa Mshoto unakuja hapa unasema unagawa eneo, mzee mwenyekiti, hebu tuambie bwana. Kabla kwa diwani kwa mwenyekiti wa eneo hili. Hebu tueleze mzee Kingazi nani hapa?
Hao wote wageni.
Eh?
Wageni kabisa. Toka mimi kwa mwenyekiti huko hakuna Kingazi.
Sasa leo mzee huyu Kingazi amekuja hapa amekaa, yeye ndio dalali sasa kuuza maeneo haya. Yaani amemuuzia huyu mama.
Lake la miaka mingi kwa tangu alikuwa akakaa Kiomoni. Alikuwa akakaa Kiomoni miaka mingi.
Wewe tumeshatusaidia, haina shida. Miaka mingi ulikuwepo wewe dadangu. Sijui tu miaka 70 80 80 tumezaliwa, si ndio?
Nani?
Wewe. Au 90. Eh, sasa wewe tulia kwanza unaposema mambo ya miaka mingi. Mwenyekiti sasa hivi hapo nani?
Mwenyekiti bwana.
Bwana, hebu atusaidie. Atusaidie mwenyekiti.
Kwa hiyo naye anapata historia yani.
Sasa umwambie mume wako hapa hamna kiwanja hapa. Aanze kuondoa bati zake kwa usalama, vinginevyo atakuta
Jamani, hebu njoni hapa. Musa mtoto wa Firauni huyu kajenga matofali ya kuchoma. Wale pale mji kabisa. Huyu hapo mji kabisa. Hapo chini pana nyumba mawe kashusha mtu hapo chini. Unaenda hapo nyuma ya nyumba nyingine ile pale. Mheshimiwa, hapo nyuma hapa na nyumba. Hapo.
Vile vile vishamba sawa vyao vile ndio hivyo hivyo sasa wameamua.
Kwa sababu hivi bwana. Hapa bwana tupambaneni.
Kabisa.
Kama ni kamati ya usalama hapa ni kuvunja mkurugenzi hizi nyumba. Hakuna kucheka na watu. Mkurugenzi, hapa ni kuvunja tu. Sisi tumekuwa na imani sana. Halmashauri vipi na imani?
Hapa bwana.
Yaani hapa tunashinda kuwadhibiti watu 10 hawa, tunangoja mpaka afike 100.
Dola tu hapa.
Eh? Eh. Wewe ni nani? Mwanawe. Umeanza kukaa hapa tangu lini? Ndio bado shule. Kwa utaratibu gani? Maanake swala la kipimo chetu sio shule. Kipimo ni uhalali wa eneo hili. Kwa hiyo unaponiambia kabla ya shule, mimi siangalii nani kaanza kati ya shule na mwananchi. Ninachoangalia ni uhalali wewe ukaa hapa. Je, eneo hili ni kwako? Na kwenu kivipi? Wateja kimoda wanauzia. Chini ya mwenyekiti ya mzee huyu hapa. Huyu. Utauzia huyo? Mzee Salimu. Eh.
Karatasi kwa kama mzee. Huko ndani. Hebu leta.
Hivi bibi Mwantumu Bakari, shamba langu lenye ukubwa wa hatua na upana 20 na urefu 30 kwa thamani ya shilingi 300,000. Ametoa zote. Makabidhiano haya yamefanyika mbele ya wafuatao: Salim Jafari SJ, Mwanchumu Bakari na shahidi wa muuzaji Akida Karupa, shahidi wa manuaji Salim Juma Mbwana Hamza. Salim Juma Mbwana Hamza si naibu.
Ah.
Nani?
Huyo Bwana Hamza huyo ni mwenyekiti. Mwenyekiti wa
Mtendaji nani hapa?
Mkurugenzi, mshauri wangu mimi hao waitwe ofisini bwana kesho. Waiteni hapa.
Picha hizo karatasi.
Wapigeni kwenye WhatsApp.
Copy.
Hizo ni copy
Za kwao.
Copy sio na watakuwa na
Ndio hii.
Dai.
Waachie tu zote, acha tuzipige picha, tutaenda tukaitoe copy.
Acha tupige mkurugenzi.
Acha nao watasema walio mwingine aliondoka nao mkurugenzi ile original kabisa.
Sawa. Kwamba aondoke akadai fedha yake kwa mtu aliyemuuzia, amemtapeli.
Huyo ndio mke wako huyo. Huyo ndio mkeo.
Amemtapeli, yani huyo aliyemuuzia hiyo 300,000 akaidai hela yake kwa sababu katapeliwa.
Sasa baba hayupo. Au uende mwenye bai?
Ah, hii hapa hii nyumba tumenunua wakati mimi na mama yangu.
Ah, ndio nasema hivi. Yaani wewe sasa ndio mmiliki nyumba na mke wako ndio. Si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa tujibu kama ndio mmiliki, wewe usiogope.
Eh, mimi hapa ndo mmiliki.
Tuambie basi kama mimi ndio mmiliki wa nyumba hii hapa. Na utaratibu ndio wewe umeuziwa na mtendaji. Tukuletea hapo barua utambulisho utamjua.
Nani?
Huyo mtendaji uliyompa hela.
Ni mtendaji au nani?
Mwenyekiti.
Ah, mwenyekiti. Ambao ni yule jamaa nani mrefu, sema mimi
Mzee Mashi, eneo lako tusaidie bwana. Unamjua mwenyekiti wako?
Anamjua, si ameshamtambua mbwana ile.
Au mwenyekiti pata pia akatoka tulivyosafiri akasema nyie kafanyeni mjenge haraka haraka ili mkute pale pale au mapimo akipita mkute Na hata kipindi pia alivyopita ndio kipindi hata alivyopita ni wenye choo akasema hivi jengeni choo haraka haraka ili mfanyaje eti mapimo hata akipita mpitishe hapa hapa.
Wajenge haraka haraka.
Na kwa sababu sisi ni raia, kwa sababu sisi tunajua kama mwenyekiti mwenyewe kasaini, tuna sisi tutafanyaje?